Bure. Yaani usivae jezi afu una bleach, unaenda kufanya nini uwanjani?
Mzee wa shuka, mimi nilijua inakupita.
Ipi?
Nilijua inakupita.
Hasa hivi mimi
Nikajua kuanzia miaka 25 huko.
Miaka 20 ngapi?
25.
Ujue kwamba kitu kimoja kwanza nilichokuja sisi wenyewe. Yaani nimepaka hii hapa nimeonekana kuja kuonekanika ni HB mmoja mzuri sana ambao ukiangalia mpaka sasa hivi yani na imani muda wote naoa. Naweza nikaoa muda wote kwa sababu sasa unafikiri sasa si nimerudi ujana sasa hivi na miaka 18. Sasa hivi na miaka 18, kwa hiyo ina maana inabidi nimpate kijana mwenzangu. Kwa hiyo kule nilikokuwa niko kwenye uzee, sasa hivi nimerudi kwenye ujana. Kwa sababu ya Young Africans Sports Club, timu ambayo ukipenda inakupeleka peponi moja kwa moja. Haina hata haja ya kuwa na mambana. Ndio maana Mwenyezi Mungu alishusha matunda ambayo yalikuwa ni ya njano na kijani.
Kwa hiyo nyinyi mkachagua njano.
Sisi tukachagua njano na kijani kwa sababu ndio timu ambayo kwamba hata rais ambaye alishatangulia mbele za haki alisema kwamba hii Yanga ndio itakuwa timu ya, yani kwanza ibidi ndio iwe timu ya taifa.
Sasa leo hii unatarajia nini mechi dhidi ya Mwarabu?
Mimi natarajia kushinda goli 3 na Pacome anafunga goli la kwanza. Asipofunga goli la kwanza atatoa assist. Ila katika mwenye siku yake, kwa sababu siku zote tunapoandaa wachezaji huwa tunaga mbambamba na wenyewe wanajijua kabisa kwamba leo ni siku yangu, lazima nifanye jambo. Kila mtu ambaye anafanya siku yake, kwa lazima afanye jambo lake na linaenda.
Jana Al Ahly wameshinda dhidi ya Medeama na wakafuzu. Unadhani hii inawapa pressure gani nyinyi kama Yanga kwenye mchezo wenu huu?
Sasa hiyo ndio inatakiwa kwa inatufanya sisi tufanye, yani tufanye nalowezekanika tuweze kuibuka na ushindi. Kwanza cha kwanza tupate kwanza pointi 3. Ushaelewa? Cha kwanza tupate pointi 3. Tukipata pointi 3 alafu ndo tuanze kutafuta magoli. Ushaelewa? Goli la kwanza tulipata la pointi 3, ndo tuanze kutafuta magoli. Baada ya kuwa na pointi 8, yule Mwarabu tutakapoenda kwake, sisi tunaenda kucheza mchezo wa sare tu, sisi tushapita. Haina haja ya kuhangaika kuanza kutafuta ushindi. Wakitafuta ushindi na sisi tutatafuta ushindi.
Wanasema bwana, kama mtani wako ametoa sare, ina maana na wewe unaweza ukatoa sare pia leo.
Sisi wewe bwana, mimi nataka nikwambie kitu boy. Sisi kijoo, yani kitambaa kitoshi. Sisi kitambaa cha kushona sare sisi hakitoshi. Sisi tunatafuta ushindi. Sisi kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa sababu ukiangalia toka shirikisho hakuna mtu aliyetoka hapa. Tulifungwa mechi hii ambayo ilikuwa ni ya kwanza. Kwa kama tulifungwa mechi ya kwanza na hii hapa tulifungwa mechi ya kwanza, kwa kufuzu lazima. Yaani sisi ni robo, na tukifika tu robo wachezaji kielele chao kinawapeleka mpaka fainali.
Kwa hiyo kumbe ninyi malengo yenu tayari mmeshafikia, kwa sababu malengo yenu ilikuwa ni kufuzu kwenda hatua ya makundi. Hii nyingine ni kama bonus.
Sasa sio kwamba kama bonus, sisi ilikuwa ni yaani sasa hapa sisi lengo letu wananchi ilikuwa ni kuingia katika hatua ya makundi. Kwa sababu tulikuwa na miaka kama 25 hatujengee kwenye hatua ya makundi. Tumeingia kwenye hatua ya makundi. Sisi hata tukitolewa hatuna mbambamba. Ila lakini sasa itakapofika robo, tutakapofika robo kinabaki ni kielele cha wachezaji. Kwa sababu wanakuwaga na vielele wale. Wewe angalia kwenye shirikisho tumefika kwenye hatua ya makundi, tu wamepata kielele, wamekuja kuwakamatia fainali. Na nikabakia Alimanusa turudi na kombe hapa. Sasa safari hii tukiingia tu robo, kombe linakuja hapa Tanzania. Kombe linakuja Tanzania.
Bwana, jana kocha wa Belouizdad alisema kwamba yeye hana kikosi kipana kama ambavyo Yanga mna kikosi kipana. Akasema pia wachezaji wake huwa wanachoka sana tofauti na Yanga kwa sababu mnaweza mkafanya rotation. Hii unadhani hii kauli nyie mmeipokeaje kama wananchi?
Wakina nani wanachoka?
Alisema wachezaji wake Belouizdad wanachoka kwa sababu hana kikosi kipana kama ambavyo Yanga mnacho hicho kikosi. Hii kauli kwako imekaaje?
Sisi lazima akubali kikosi kwa sababu wanajua mechi ya kwanza tuliwasumbua vipi japokuwa walitufunga. Wale walichokiwini sisi ni kutufunga magoli ya haraka haraka. Kwa sasa kama walifaulu kutufunga magoli ya haraka haraka kile ndo walichowini. Lakini kwa sasa hivi yani ni kwamba sisi tumekuja kuchukua pointi 3. Nataka nikuambie kitu kimoja kwamba mwanamke niliyemtumia nauli ya kala, mwanamke niliyemtumia nauli ya kala leo kaja geto. Yani mwanamke niliyemtumia nauli kaja leo kaja geto. Nimpakie mkongo au nimnyue pweza? Leo kazi anayo.
Babu sio vizuri.
Shukrani sana.
Babu sio vizuri. Hiyo babu sio vizuri.